Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Okay, Harmonize kwa sasa hivi ndani ya moyo wake hauko WCB. Harmonize kimakaratasi bado yuko WCB. Kwa nini nasema hivyo?
Yeah.
Harmonize ameshatuma barua ya maombi ya kuterminate mkataba wake. Yuko willing kupitia vipengele vyote vya sheria kuweza kuterminate mkataba wake. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tumependezewa nacho, ambacho yeye mwenyewe ameridhia na ameandika barua na ameomba kikao na uongozi, na kitu ambacho hiyo ndio tumependezewa nacho, kuona mtu ambaye amesimama na anafuata sheria na ameamua kuona labda imefikia wakati kwa yeye anaamua kujiendeleza, kumove on.
Kumove.
Labda kuna vitu ambavyo sisi ndio hivyo tunazungumzia, labda vilikuwa vinambana, yeye anaona vingine akifanya peke yake basi vinaweza kumfikisha mbele.
Yeah.
Na kama taasisi ya Wasafi WCB, tuko radhi kwa yeyote ambaye ataamua, hatuwezi kupinga chochote, na akiamua kufuata procedure hizo ana blessings 100% kutoka taasisi ya Wasafi, na chochote ambacho nataka kushirikiana na Wasafi anytime kitakopo kiko open.
Yeah.
Unajua, unapoondoa katika mazingira mazuri inasaidia kwa relationship ibaki kwa pale pale.
Yeah.
Kwa hiyo ukiondoka tena unaanza tena ugomvi, ufanye hivi ufanye hivi, haito make sense. Kwa hiyo kwa jamii ilikuwa ni swali kubwa sana lauliza, hasa fans wa WCB walikuwa ni kama sio kero, kwa sababu wao ni chama lao la wana wenyewe wanaliita.
Haijengi. Yeah.
Kwa hiyo chama la wana vipi, tuambieni kinakuaje, huu msimamo ukoje? Kwa hiyo sasa anajaribu kuelekeza tu ili swali leo life lisiwepo tena.
Yeah. Nakuelewa.
Tutapomaliza mazungumzo na ya kisheria na Harmonize, kwa hiyo atakuja, tutakaa naye kikao. Baada ya jibu la hapo kwa siku ambayo atatoka kimikataba, basi tutaitangazia umma kabisa, bwana ameshatoka kimikataba.
Manager wa Harmonize. Wasafi Festival ni platform ambayo inahusisha wasanii wengi na pia tunajaribu kuchanganya wasanii tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukaona pengine hajahudhuria Rayvanny ama hajahudhuria Diamond, lakini wameenda wasanii wengine. Yote hiyo ni kutoa fursa pia kwa wasanii wengine kuonesha uwezo wao. Kwa hiyo Harmonize kutokutokea Dodoma haimaanishi kuna sababu, hapana. Ni kwa sababu tunajaribu kutoa fursa kwa wasanii wengine pia waweze kuonesha uwezo wao, na ndio maana ya ile festival, ndio maana ya ile platform, kuweza kuinua pia vipaji vya watu wengine. Kabla sijakanusha ama kukubali, mimi natamani sana watu wa kwanza wa appreciate, kwa sababu tunapomzungumzia Harmonize na Wasafi ni kama tunamzungumzia mtu na mzazi wake. Tukumbuke tu kwamba Wasafi ni sababu ya kuwa na Harmonize wa leo. Diamond alimuona Harmonize na akaamini katika kipaji chake na akamshika mkono na tunaona ameweza kumfikisha sehemu. Kwa hiyo hata ikitokea pengine Harmonize ameamua kusimama mwenyewe, ichukuliwe tu kwamba ni kitu ambacho Diamond amekifanya kikubwa sana kuweza kumuinua msanii na akaweza msanii akaweza kusimama kama institution, ni kitu kikubwa. Kwa hiyo isichukuliwe negative, ni kitu ambacho hata kikitokea kimetokea kwa sababu tayari WCB pamoja na Diamond Platnumz ana mfumo ambao unaweza ukamtengeneza mtu kuwa mtu. Kwa sababu leo tunaona tayari Harmonize ni msanii mkubwa, anaweza naye akasimama mwenyewe na akashika vijana wenzie mikono wakafika mbali pia. Kwa hiyo mimi natamani tuichukulie katika mtazamo huu. Hata ikitokea Harmonize hayupo leo WCB, ichukuliwe kwamba Harmonize ametengenezwa na WCB kuwa Harmonize na anaweza akasimama mwenyewe pia akatengeneza vijana wengine pengine kuwa hata zaidi ya Harmonize.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.